Naitwa Frank John Nyalusi, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Iringa, jimbo la Iringa mjini. Nimefika eneo la tukio hapa kwenye huu moto ambao umetokea kama mwenyekiti wa chama. Lengo la kufika hili eneo ni kuwapa pole kwa wafanyabiashara wa maeneo haya na wakazi wa maeneo haya, kwa sababu hapa niliposimama in fact sio soko, lakini unaona wenyewe wamepata adha. Nichukue fursa hii kuwapa pole sana wafanyabiashara wa soko kuu la soko la mashine tatu, lakini vile vile niwape pole kwa maelezo ya mkuu wa mkoa. Nimemnukuu akisema eneo hili ni la BAKWATA. Kwa hiyo eneo hili linamilikiwa na BAKWATA. Kwa nichukue fursa hii kuwapa pole na BAKWATA vile vile. Lakini katika historia ya mji wetu wa manispaa ya Iringa mjini, ili eneo hili lote lilikuwa ni eneo la maziko. Kwa hiyo hapa walikuwa wanazikwa Waislamu, lakini hapo ilipo stendi walikuwa wanazikwa Wakristo. Sasa kwa sababu leo tumekuja kutoa pole, nafikiri mengine tutayazungumza baada ya kitakachoendelea. Moja ni declare interest. Mimi nimekuwa diwani kwenye halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini kwa muda wa miaka 10, lakini miaka 3 nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya mipango miji. Kwa hiyo mipango miji hii naijua vizuri. Mpaka mwaka 2020 naondoka kwenye halmashauri, eneo hili lilikuwa bado ni mali ya halmashauri. Na ndio maana nasema yako mambo tutayazungumza baada ya kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nitoe ombi kwa hasara walizopata hawa wafanyabiashara. Ombi langu kubwa kwa BAKWATA pamoja na halmashauri ni kuhakikisha kama ambavyo tumeona leo, tumeshuhudia watu wanafanya usafi, basi waweze baada ya kumaliza huu usafi sasa halmashauri na BAKWATA wawarudishe wale wafanyabiashara immediately ili waendelee kuokoa zile hasara ambazo wamezipoteza. Na wakifanya hivyo, hata hii minong'ono ambayo inanong'onwa, kwa kweli wananchi hawataendelea kunong'ona. Maana minong'ono ipo, sio kwamba hakuna minong'ono, minong'ono ipo. Kwa hiyo mimi niombe BAKWATA na halmashauri wakae kama ambavyo wameshaanza kufanya hizi vitu ambavyo wanavifanya, wakishasafisha watengeneze mpango kazi kama ilivyokuwepo wa awali, waruhusu wafanyabiashara warudi eneo hili la soko la mashine tatu ili waweze kufidia hasara walizozipata. Hiyo moja. Lakini la pili, wananchi wamepoteza mali zao. Sasa aliyepoteza mali zake nani anakuwa answerable kumtafutia kifuta jasho? Ni BAKWATA au ni halmashauri? Sasa hiyo wanahitaji kutujibu, kwa sababu sisi kama wananchi tunajua ile eneo la nini la serikali, wao ndio wametuambia eneo la nini la BAKWATA. Sasa watu wakipoteza mtaji ambao anatakiwa kuwa answerable kuwashika mkono ni mwenye eneo au halmashauri. Wasiwaache kimya wapoteze mitaji. Wakipoteza hii mitaji, kuna watu watajiunga kwenye kazi ambazo sio za kwao. Hilo la kwanza. Kila pili, nimewasikiliza baadhi ya viongozi. Kimsingi nichukue fursa hii kumshukuru mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ametoa matamko mazuri, kwa maana kama mkoa hapa sisi hatuhitaji kingine zaidi ya usafi ukifanyika, watu warudi wajenge zile meza zao. Na bahati nzuri hawa wafanyabiashara wanajengeka meza wenye dakika tu. Ukichora ule mchoro wako wewe, waambie sisi hivi hatuna hela ya soko la muda mrefu kwa sababu mmepoteza mtaji, kajengeni masoko ya kawaida. Wanajenga, wanarudishia, huduma zinaendelea. Hilo ni jambo muhimu sana. Wasipofanya hivyo wataibua maswali mengi sana. Lakini kama chama vile vile pia tuna mpango kazi hata sisi wa kufanya uchunguzi, sababu sisi tumezaliwa Iringa, tunaishi Iringa, na wafanyabiashara hapa ni wadogo zetu, kaka zetu, baba zetu, mama zetu wadogo. Mimi humu ndani sokoni naweza nikaingia hata sina hela na nikatoka na mfuko, kwa sababu mimi ni mtoto wao, mimi ni kaka yao, mimi ni mdogo wao, tunajuana vizuri. Sasa kwa sababu tumeshashauri mwanzo, ni kazi yetu ni ushauri mwanzo, kwa sababu tumeshashauri vitu vya kufanyika, basi sisi tutakachokifanya sasa ni kuhakikisha ule ushauri ambao tunawapa kama wameufanyia kazi. Kama hawafanyii kazi, ule uchunguzi ambao sisi tutakuwa tumeufanya kutokana na huu moto, kutokana na hili soko, kutokana na contradiction za halmashauri. Kwa sababu lazima mje waandishi wa habari.
Nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Masoko ni mali ya serikali, makaburi ni mali ya serikali. Sasa hizi contradictions kusema kutoka kwenye makaburi kwenda kuwa mali ya mtu fulani, hivi vinasaba vilivyotumika mpaka hizo mali zinapewana hatujazijua, lakini kwa sababu bado tunaendelea kushauri watu waliokuwa wanapata riziki hapa waheshimiwe, warudishwe kufanya biashara zao. Kikishindikanika hicho kitu kukifanya, sisi viongozi wa chama tutajitokeza hadharani na kuwaambia tunataka TAKUKURU, usalama wa taifa, wafanye uchunguzi. Hili eneo wamelitoa lini wakati wananchi wapo hapo wana zaidi ya miaka 15 20? Yaani inakuwaje leo wapewe mtu, ipewe taasisi, wakati wananchi wao kwenye akili yao na ufahamu wao wanaamini eneo la soko? Sasa mengine mengi tutaongea baada ya kufanya uchunguzi, lakini mwisho wa siku ni waombe tu wananchi waende kuwa na utulivu. Nimemsikiza mkuu wa mkoa kwa usikivu, nimeona baadhi ya vitu amevitamka na tumeona kweli leo maendelezo ya usafi yanafanyika, na amesema ndoto yake na akili yake inamtaka wafanyabiashara mashine tatu warudishwe mashine tatu. Na sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA tunawaomba BAKWATA na halmashauri tofauti zao wazimalize, wahakikishe wananchi waliokuwa wanafanya biashara hapa wanarudishwa kufanya biashara zao ili wafidie hasara walizozipata. Hii contradiction iliyoko hapa mashine tatu ni ya kimfumo, na wanaowachanganya wananchi wa jimbo la Iringa mjini kimsingi ni halmashauri, wala hamna mtu mwingine. Sasa kwa sababu halmashauri ni taasisi, na kama nilivyo declare, mimi nimekuwa diwani miaka 10, huwezi kunidanganya, na nimekuwa idara ya ardhi. Siku zote tulikuwa tunabishia, tunaambia ile eneo sio la BAKWATA, eneo la maziko sio BAKWATA. Yaani huwezi kusema maeneo yanayozikwa Waislamu tukimaliza kuzika wanapewa. Huwezi kusema eneo linalozikwa Wakristo tukimaliza kuzika wanapewa. Hakunaga utaratibu huo. Kuna sheria ya ardhi, namna ya kumiliki ardhi. Sasa kwa sababu tayari tumeshazalisha shida, kwa sasa tuomboleze. Uchunguzi wetu utajikita kwenye mambo ya kisheria na jambo hili litakuwa pana, kwa sababu mimi nitaomba tu vyombo vyote tushirikiane kuchunguza ni kitu gani kilifanya wapuuze mchango wa wafanyabiashara wakaamua kuwapa taasisi moja, na taasisi haina mamlaka kumiliki soko. Wenye mamlaka kumiliki masoko ya biashara ni halmashauri, mamlaka ya kumiliki maeneo ya makaburi halmashauri. Sasa nini kimefanyika mpaka watoke kwenye umiliki wa makaburi na kwenda kuwapa watu wengine? Hiyo ndio issue ambayo tutaifanya baadaye, baada ya kuona wananchi hawa hawarudishwi. Lakini wananchi wakirudishwa hapa, haya mambo mengine tutaendelea kuyafanya kwa maana ya Wanairinga ili tuboreshe vizuri. Mimi ni Mkristo, simaanishi na wapiga vita BAKWATA kupewa hili eneo, hapana. Wanaweza kawa wameomba, mkurugenzi akajiridhisha kwa sababu alizoomba, akaamua kuvunja sheria akawapa. Sasa tunamtaka mkurugenzi yeye ndo atakaye muda huo tutakapokuwa tunafanya uchunguzi atujibu sheria gani alifuata, taratibu gani alitangaza, na kama ameamua kuliuza, kama amelitoa bure, yote haya tutayajua kwa sababu muda tunao. Nia yetu na madhumuni yetu, hatutaki kuwachanganya hawa wananchi. Hawa wananchi wamepoteza mtaji ni wengi sana. Hili ni pigo kwa Iringa. Naweza nikasema toka nimezaliwa kwa Iringa, hili ni pigo kubwa. Mtu anapoteza mtaji wa milioni 50, mtu anapoteza mtaji wa milioni 100, kuna mwingine amesema amepoteza mtaji wa milioni 100. Haya mambo sio madogo, ni mambo makubwa. Sisi viongozi wajibu wetu ni kuhakikisha tunasimamia sensitively maeneo wanaofanya biashara wafanyabiashara wetu, tusiwachanganye, na tukiwachanganya, aliyewachanganya achukuliwe hatua ili watu wengine wajifunze wawe na nidhamu, sio sababu soko lipo zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo leo waze maarifa kusema sio nini nini. Kwa hayo tutafanya baadaye.